Mada ya Martha Karua na Western. Nataka kuongelea hizo mada mbili, Mr. Speaker. Martha Karua, nikianza na mada yake, amekuwa na party hapo awali. Hiyo party ilimpeleka wapi? Martha Karua hata launch party 50, nowhere to. Nowhere to.
Ah, tuanze Katoni.
Hana impact. Mimi sijawahi ona penye Martha Karua anapigania Wakenya. Sijawahi ona penye Martha Karua ameorganize a very big strike against uchumi ya Kenya. Sijawahi ona penye Martha Karua amekuja akienda against. Niongee hii na wapi speaker?
Eh, ongea tu.
Niongee?
Eh.
Okay. Sijawahi ona penye Martha Karua anapigania Wakenya. Si tutaona through maandamano ya Raila, unaona aje? Unauliza nini? Unauliza nini? Hata ya Babu Owino tuliona on the media akipigania sijui Green Army. Hivyo ndio venye tunafaa kuona. Babu Owino is fighting for the people. Hivyo ingine Martha Karua alikuwa na hiyo chama yake, sasa hii amelaunch ingine. Where is the impact? No impact. Martha Karua, wacha kusumbua watu wa IEBC na mambo ya kuregister party every day. I have no deal with you. I have no deal. I have no deal. Na nimeongea.
Maskini akipata matako lia mbwata.
Inalia mbwata, italia mbwata. Wacha ilie mbwata. Martha Karua, let me tell you as my mother, and I want to inform you that we are not foolish. Sisi sio wajinga.
Ehe.
Sisi sio wajinga, Martha Karua.
Ehe, tell him.
Yes, I'm talking to her. Martha Karua,
Continue to English.
sijui ni nini. I can't talk to you.
Okay.
Just leave. Not over. I've not talked about the Mr.
Summarize. Can you summarize?
Speaker, wacha niongelee mada ya mwisho.
You can summarize.
Niende. I want to summarize na hiyo mada ya mwisho kuongelea watu wa Waluhya. Hey. Si ni kweli?
Na mheshimu Waluhya.
Waluhya nini?
Mheshimu Waluhya. Venye kunaenda tutawapana.
Mr. Speaker,
Okay, tena Waluhya ni nini?
Waluhya are very bright people.
Eh?
They are so bright.
Eh.
Lakini kuna umuhimu wa brightness.
Eh.
Kuna venye unaweza kuwa bright na umuhimu wake uonekana.
Eh. Eh, kwa hivyo sisi ni bright lakini muhimu hujaonekana.
Wetangula ako bright, Mudavadi ako bright.
Ah. Wetangula si Mluhya bwana.
Ni Mkale ama ni Mjaluo?
Huyo ni huyo ni Muganda.
Nyamaza. Nuru, nyamaza. We are talking about Western people. Mudavadi, Wetangula and the other ones. Hata huyu chama cha Majimaji anaitwa Boni Khalwale. Hao watu ni Western. They don't have directives. They don't have directives. Hawana mtu wa kuwaweka pamoja hivi na kuambia Soweto is the way to go. Town is the way to go. They make their own decision. Mtu ako kwake nyumbani anasema mimi nitafuata huyu, huyu atafuata huyu, huyu, watu watatu wakijigawa. Can you get a leadership? Western people, stop fooling Kenyans. Wacha kufoolish Wakenya. Wacha kufoolish Wakenya. Mtu mwingine anatoka ati sijui COTU. What is COTU? What is COTU? Very foolish. Very foolish. COTU, ongelea line ya COTU. Siasa, line ya siasa. Wacha kutoka kwa COTU ukuje kwa siasa. Hiyo ni kazi gani? Stop lying to Kenyans. Stop lying to Kenyans at all. Stop misleading lawyers. Stop misleading Kenyans at all. If you want to come into politics, just resign from the court department, then come to politics. We shall hear you. Tutakusikiza.
We are here for you. I know, my Mr. Speaker. Just 1 minute, please. Or seconds. Just seconds. I want to speak to Atwoli.
Yes. Yes.
Please, where's that mic? Yes, I want to speak to Atwoli. Atwoli should respect the nation.
Najua sitaki tuanze.
Okay. I want to wind up. I want to wind up.
I know Atwoli.